Siasa ambapo imeibuka kuwa uamuzi wa kamati simamizi ya kitaifa ya chama cha Jubilee kuwa naibu wa rais William Ruto abanduliwe kama naibu kiongozi wa chama hicho, hatua iliyowagawanya wanachama wa baraza hilo, huku kukiwa na kundi linalomtaka Rais Uhuru Kenyatta kuitisha mkutano wa baraza kuu siku ya Jumanne wiki hii ili kumng'atua naibu wa rais. Kuna wale wanaoendelea kuwa uamuzi huo usitishwe kwa muda ili rais apate nafasi ya kuwatumikia Wakenya. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anaarifu zaidi.
Ni wiki moja sasa tangu kamati ya usimamizi wa kitaifa wa chama tawala cha Jubilee kumwandikia Rais Uhuru Kenyatta wakimtaka kuitisha mkutano wa baraza kuu la chama hicho ili kumng'atua naibu wa rais William Ruto kama naibu kiongozi wa Jubilee. Lakini huku rais akiendelea kuwa kimya kuhusiana na swala hili, imebainika kuwa kuna baadhi ya wanachama ambao wanamshinikiza kuitisha mkutano siku ya Jumanne ili kuidhinisha pendekezo hilo. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju, rais anaweza tafuta mtu ambaye atamwakilisha katika mkutano huo.
In the event that the president may not be available, then we'll still continue with the NEC, because as you say, we have a lot of pending issues. So we'll still go ahead and have the NEC meeting as soon as possible, so that then we can ratify some of the decisions that were made by the NMC.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wanachama wa kamati ya usimamizi wa chama hicho ambao wangemtaka Rais Uhuru Kenyatta kusitisha swala hilo ili kuzuia naibu wa rais William Ruto kupata huruma kutoka kwa Wakenya ambao wanashikilia kuwa amekuwa akidhalilishwa, msimamo ambao unaonekana kuungwa mkono na aliyekuwa waziri Kipruto Arap Kirwa.
I think the president is a man of consultation. He would want to exhaustively consult various agencies and also among members who may be advising him.
Kwa sasa huenda Rais Uhuru Kenyatta asiitishe mkutano huo wiki hii hadi siku nyingine ili kujadili hatma ya naibu wa rais.
There's no crisis. So we've been able to take our time, and it will happen in a time now.
Mara kwa mara Rais Uhuru Kenyatta ameshtumiwa kwa kukosa kuchukua msimamo kuhusiana na masuala ya kisiasa na haswa yanayomguza naibu wake William Ruto.
We are supporting you. Na hutoki nje kutusaidia kulisha watu viboko. Protect your lieutenants. Get out. Toka nje. Toka nje.
You are the commander in chief of the armed force. Wewe chukua rungu yako, nyorosha hao watu wako ambao wanakusumbua kule upande yako.
Brother Atwoli na wewe Seneta Malala, musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing.
Tayari wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais wamewaonya wenzao wadhubutu kuleta mswada wa kumng'oa naibu wa rais bungeni, wakishikilia kuwa siku hiyo ndio itakayobaini mbivu na mbichi kati ya makundi haya mawili. Chris Thairu, KTN News.
They have population by constituency.
Hayo yakijiri, mbunge wa Kimilili Didmus